Je, kuna tofauti kati ya watoto wanaopatikana kwa njia ya asili na watoto wanaopatikana kwa njia ya IVF? Hakuna utofauti wowote ule ambao umethibitika kisayansi. Watoto wanaopatikana kwa njia ya IVF na watoto wanaopatikana kwa njia ya asili wote wanafanana na hakuna tofauti ambayo imewahi kuripotiwa kwa njia ya kisayansi. Kwa mfano, huyu mtoto unayemuona alivyo mzuri ni sawa tu na mtoto ambaye yupo nyumbani mwako ambaye amezaliwa kwa njia ya natural process, kwa njia ya asili. Mtoto huyu ni mzuri na ana kila kitu kama walivyo watoto wengine, na hakuna uwezekano wa kuonyesha tofauti yoyote kuanzia mimba inaposhikwa mpaka mtoto anapozaliwa. Watoto huzaliwa kama wanavyozaliwa watoto wengine, na huwa wanakuwa kama wanavyokuwa watoto wengine, na mimba zinakuwa na mabadiliko kama zilivyo mimba zingine. Kwa hiyo mama anayepata mimba kwa njia ya matibabu ya IVF ni sawa na mama anayepata mimba kwa njia ya matibabu ya IVF ama kwa njia ya natural process, na hakuna tofauti yoyote. Wanandoa wanapokaa kwa muda wa mwaka mzima bila kupata matokeo ya mimba, ili hali wakifanya tendo la ndoa mara kwa mara bila kutumia kinga, lakini matokeo ni kwamba hawapati watoto ama kupata mimba, basi wanandoa hawa, jambo ambalo lingewezekana kwao kwa wakati ni kufanya IVF na kupata watoto wao wazuri wanaowatamani katika maisha. Ikitokea wanandoa wenye zaidi ya miaka 36 wamekutana na hawana uwezo wa kupata mtoto katika kipindi cha miezi 6 tu, wanashauriwa kwenda hospitali na kuangalia matibabu, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa uchunguzi wa kujitosheleza kujua ni tatizo gani pengine linaweza likawa sababu ya wao kuchelewa kupata ujauzito. Kwa hiyo matibabu ya IVF yamekuja kwa ajili ya kusaidia watu wengi, na watu wengi wanaweza wakapata tabasamu kupitia matibabu haya ya IVF ambayo ni matibabu mazuri sana kuwahi kutokea katika dunia. Wakina mama wengi wamekuwa wakienda hospitali na kufanyiwa uchunguzi wa tatizo linalowasibu la ugumba, lakini ukweli ni kwamba wakina mama wengi hawafanyiwi uchunguzi wa kutosha, na hivyo kupelekea wao kuchelewa kugundulika ni tatizo gani hasa linawafaa na linawafanya mpaka wanashindwa kupata ujauzito kwa wakati. Pendekezo langu ni kwamba nendeni hospitali, kahudumiweni na wataalamu waliobobea katika nyanja hizo, ili muweze kugundulika mapema tatizo linalosababisha msipate watoto kwa wakati ni tatizo gani, na kama itathibitika kwamba pengine mnahitaji matibabu zaidi ambayo ni matibabu ya ugumba, hayo ni pamoja na IVF, basi mfanye IVF. IVF sasa ipo katika nchi yetu. IVF sasa iko katika dunia yote. Ni matibabu halisi ambayo yamekuja kwa ajili ya kusaidia kina mama ambao walihangaika kwa muda mrefu bila kupata watoto. Katika jamii zetu ilijulikana kwamba pale mwanamke pale mwanaume na mwanamke wanapokaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuwa na watoto au bila kupata ujauzito, pengine tatizo ni mwanamke. Lakini utafiti unaonyesha ya kwamba wanaume pia huchangia kwa zaidi ya 22% ya tatizo la ugumba katika ndoa. Kwa hivyo wote mwende pamoja, wewe na mke wako. Kama kuna shida ya kupata mtoto, mmekaa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja bila kupata mtoto, basi mwende katika kituo cha kutolea huduma za afya ili kuweza kuchunguzwa na kujua tatizo linaloweza kuwasibu, na kama linaweza kutibika basi litibike, na kama haliwezekani basi muangalie matibabu mazuri ya kisasa ya IVF.
Wakina mama wengi wamekuwa na maswali wakijiuliza, je, mimi nitaweza kupataje mtoto ili hali siku zangu zilishakoma? Utapata mtoto wako hata kama siku zako zimeshakoma. Je, mimi nina vimbe zimejaa katika tumbo la uzazi na zimepelekea kwa muda mrefu nisipate mtoto. Je, mimi naweza nikapata mtoto ikiwa nina vimbe nyingi katika tumbo langu la uzazi? Utapata mtoto mzuri katika maisha yako. Je, mimi mirija yangu ilikatwa na ilipokatwa tangu wakati huo sina uwezo wa kupata mimba, na nimejaribu kuzibuliwa na nimejaribu kumeza dawa, lakini bado mirija yangu pamoja na kuambiwa imefunguka, lakini sasa itakuwaje? Je, na mimi naweza nikapata mtoto? Utapata mtoto mzuri kwa njia ya IVF. Je, mimi nimeambiwa mayai yangu hayapevuki na katika kipindi chote nimepewa dawa za kuweza kupevusha mayai, lakini mpaka leo umri umesonga, siwezi kupata watoto. Nifanye nini? Basi wewe unaweza kupata watoto kwa njia ya IVF. Njia ya IVF inaweza kukuwezesha wewe baba, wewe mama kupata watoto unaowataka na kwa wakati unaoutaka mwenyewe. Mwingine anasema sasa nitafanya nini ikiwa kizazi changu kiliondolewa, lakini bado ninahitaji kupata mtoto? Utapata mtoto mzuri wa kupitia surrogate mother. Mayai yako yatachukuliwa na baadaye yataunganishwa na mbegu ya mume wako, nawe utapata watoto. Mwingine atasema mimi nina tatizo la moyo, na mimi nina tatizo la mgongo, na mimi pengine siwezi kushika mimba kwa sababu nikishika mimba tu nitapata ugonjwa mwingine ambao utanipelekea pengine mimi kupoteza maisha yangu. Jibu ni kwamba utapata mtoto wako mzuri kwa kupitia surrogate mother. Kwa hiyo mayai yako yatachukuliwa, yataunganishwa na mbegu ya mume wako, na mtapata watoto wazuri sana ambao mtakuwa mnawafurahia kila siku. Wewe baba katika nyumba, usijaribu kumfukuza mke wako katika nyumba yako eti kwa sababu hajapata mtoto kwa wakati. Kama mtakapokaa katika ndoa kwa mwaka mzima au zaidi bila kupata mtoto, wewe pamoja na mke wako nendeni katika kituo cha afya, kachunguzweni tatizo lenu linalowasibu ni nini, lifuatilieni kwa pamoja, tibiweni kwa pamoja, mtapata watoto wenu wazuri kwa pamoja. Usijaribu hata kumlalamikia mke wako kwa sababu eti amechelewa kupata watoto. Usijaribu kufanya hivyo, kwani mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu pekee ndio hutoa mtoto katika nyumba. Kwa hiyo wewe baba ambaye mke wako amechelewa kupata watoto, usimfukuze katika nyumba yako. Usije kumsema vibaya katika nyumba yako. Usije hata kumnyima raha katika nyumba yako. Mungu atampatia kwa wakati wake. Kwa hiyo wewe baba ambaye mke wako amechelewa kupata, mtie moyo, kwa sababu hata Isaka katika miaka yote 65 aliyoishi na Rebeka alimtia moyo, na Biblia inaniambia aliendelea kumwombea mke wake. Wewe baba, simama katika zamu yako, muombee mke wako katika kipindi hiki kigumu anachopitia cha kukosa mtoto. Muombee, endelea kumwomba Mungu ili kusudi aweze kumjalia apate ujauzito ili ndoa yenu ikaweze kudumu. Hatujawa wa kwanza sisi kukosa watoto. Dunia yote imekuwepo na historia ya watu maarufu na wakati mwingine watu wenye imani katika dunia na wakachelewa kupata watoto. Ugumba haujaanzia nyumbani mwetu. Watu wakubwa na watu ambao walitangulia katika maisha wenye historia kubwa katika dunia nao pia walipitia katika majaribu ya kukosa watoto. Je, hukumbuki habari ya Ibrahimu? Je, hukumbuki habari ya Isaka? Na je, hukumbuki habari ya Yakobo? Hawa ni baba wa imani, lakini walipata changamoto ya kupata watoto kama sisi leo tunavyopata changamoto ya kupata watoto. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida usijaribu kumfukuza mke wako katika nyumba yako eti kwa sababu pengine ameshindwa kukuzalia wewe.
Mkikaa katika ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kupata watoto, nendeni wote kwa pamoja mkachunguzwe kwa pamoja. Wakati mwingine hata mwanaume husababisha tatizo la kukosekana mimba katika nyumba. Ni kweli kwamba kuna wanaume wakati mwingine hawana mbegu kabisa. Ni kweli kuna wanaume wakati mwingine hawatoi chochote kabisa. Ni kweli wanaume wakati mwingine wanatoa maji tu, hawatoi mbegu yoyote. Ni kweli wanaume wakati mwingine wanatoa mbegu nyepesi. Ni kweli wakati mwingine wanaume wanatoa mbegu kidogo sana. Sasa yote haya yanapaswa kupimwa, na yanapopimwa, yanapothibitika, basi muyafanye yote kwa pamoja. Matibabu yako mengi ya ugumba, mstarehe katika ndoa yenu mnapokuwa mnatibiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo niwapendekezee akina baba, tafadhalini sana, msiache wake zenu kwa sababu wanashindwa kuzaa watoto kwa wakati. Mungu atawapa watoto kwa wakati. Wewe mama mkwe unayemfukuza mkwe wako katika nyumba yake eti kwa sababu amechelewa kukuletea mjukuu, usifanye hivyo, kwa sababu Mungu atampatia kwa wakati wake. Je, unajua habari ya Isaka? Je, unajua habari ya Ibrahimu? Kwa nini unamnyoshea kidole huyo dada ambaye amechelewa kupata mtoto katika nyumba yake? Mungu atampatia mtoto mzuri tu katika wakati ambao yeye mwenyewe anauona unafaa. Lakini jambo lingine kwa wanandoa, kutaneni mara kwa mara. Ikiwa mnatafuta mtoto, kutaneni mara kwa mara. Jaribuni kuwa na jadi ya kukutana mara kwa mara. Kama kuna uwezekano, basi tembeleeni kwenye kituo cha afya, mkapewe namna gani ya kukutana, mkapewe maelekezo mazuri ya namna gani ya kukutana, lakini mwisho wa siku mtapata watoto. Kwa hiyo ikitokea na wataalamu wakathibitisha kwamba katika njia ya kawaida hamwezi kupata watoto, basi nyinyi nendeni mkafanye matibabu ya IVF. IVF imethibitisha katika dunia kwamba ndiyo matibabu bora ya ugumba kuwahi kutokea katika dunia. Kwa hiyo akina baba wote ambao wamegundulika kuwa na hitilafu katika mbegu zao, mkombozi ni IVF. Akina mama wote ambao wamethibitika kuwa na matatizo ya kiafya katika mfumo wao wa uzazi, njia pekee ambayo inaweza kuwapatia watoto na kuwapatia furaha katika nyumba hiyo ni IVF. Dada, utapata mtoto wako mzuri na utapakata mtoto wako kabla ya mwaka huu kuisha. Mungu akusaidie.